What's up everybody? Mi naitwa Dize Queen and this is TZ Time Online TV. Nimeanza na mbwembwe kidogo kwa sababu niko na Big Fella hapa. Niko na KB jamani. Inawezekana ukawa humtambui kwa jina la KB na kwa nini nimemuita Big Fella. Basi hii ni nafasi nzuri sana ya yeye kujitambulisha na kutuambia sababu ya mimi kumpa hilo jina la Big Fella.
Ya, kwa kifupi mimi naitwa Queenbet Constantini, ila wengine wanapenda kuniita KB, lakini kwenye kikazi zaidi nategemea na kazi nakuja jina gani. Kwa ile jina langu halisi ni Queenbet Constantini.
Okay.
Yeah.
Leo tutaongelea kikazi zaidi lakini pia tutaongelea ule uhusika wako mkuu ambao umejificha behind the cameras. Naanza na uhusika mkuu ambao unaonekana katika TV yetu. Nazungumzia tamthilia ya Uhuru. Unaitwa KB na wewe ni mshikaji ambaye uko na Chiku yani sielewi yani. Hebu tuambie kidogo.
Mimi kwanza kule natumia jina la Kibuko, sio KB, kwa jina la Kibuko.
Nimesema KB kwa sababu Kibuko. Nimejikuta na
Amna, ila jina KB ndio jina langu ambalo niko nalo toka kabisa toka muda mrefu, lakini scriptwriter aliamua kunipa jina Kibuko. Kwa hiyo kutoka jina KB kama kunipa Kibuko.
Kibuko. Okay.
Ya Kibuko kule bwana ni kijana fulani hivi ambaye tuseme ni muuni fulani ambaye kazi yake ni kuharibu tu mabinti wadogo wadogo wala wanaosoma shule nini. Hiyo ndo tabia yake kubwa hasa. Alafu ana msimamo wake fulani hivi ambao yani hapendi kuingiliwa katika misimamo yake. Anachokitaka yeye, anachokiamua kiwe hivyo ndivyo kitaka kuwepo.
Okay.
Ndivyo alivyo.
Lakini ukweli ni kwamba hauko hivyo.
Yani kweli sipo hivyo, ile ni kwenye Uhuru. Tuseme kwenye Uhuru, lakini uhalisia kabisa mimi sipo hivyo na wala si tabia yangu hiyo.
Kuna wengi sana ambao wanaweza wakapewa character waivae na waifanye, lakini unakuta anafanya kwa sababu ameambiwa afanye, ila kiukweli anakuwa hapendezewi na kile kitu ambacho anakifanya. Wewe kwa upande wako ikoje?
Kikweli unajua mwanzoni nilivyoambiwa kwamba karakta yako iko hivi, utacheza hivi hivi na hivi. Unajua mara kwanza nilijifikiria kwanza.
Okay.
Nikasema da, kweli mimi kuja kutembea na mwanafunzi nje ni mwisho siku naambiwa sijui nampa mimba. Da, unajua kuna muda mwingine kuia ngumu mwenyewe kucheza kwa sababu unajua kwamba hichi kitu nakicheza hivi, unajua ni kuna watu kwa mtaani kwa wanakifanya kina nilinuia ngumu kweli kwa mara ya kwanza, lakini baadaye kuja kufanya sini za kwanza pia za tatu kuona hichi ninachokifanya mimi nafanya nini? Kuelimisha jamii. Kwa sababu kuna kipindi naona sini fulani hivi mama yake Chiku baada ya kugundua kwamba ana mimba, mama yake Chiku basi ni analia, yani kuna machungu fulani hivi yani alinipata mwenyewe kwa niangalia ile sini niliumia yani. Nilijiuliza kwa nini nilifanya vile. Hiyo ninja sina kujiuliza kwa nini nilifanya vile.
So naamini kabisa hata Mtanzania anayetazama Uhuru kuna mwingine naye inamuuma kimoyomoyo, kwa nini nilifanya vile kupitia tamthilia hiyo. Sawa, najua umepewa sini ya kishikaji sana na najua inatembelea mabinti wadogo sana, kuna ambao wanafanya hivyo. We kwa mtazamo wako au kwa mawazo yako unaweza ukamwambia nini anayetazama TZ Time Online TV sasa hivi na ana tabia hiyo ya wale washikaji ambao kazi yao kuharibu tu?
Bwana, mimi ningependa kuwaambia kwanza, acheni, sio vizuri. Kwa sababu gani? Unapomharibia yule binti maisha yake, pia hata familia yao pia unaiharibu kisaikolojia. Yani unakuwa ni hawamwamini tu yule binti, yani familia unaweka katika migogoro kati ya wazazi, baba na mama, lazima wagombane, labda sio wewe mama ndio ulifanya mtoto akawa hivi, hujamfundisha vizuri. Kikweli vijana, kama unajua na tabia hiyo, jaribuni kuacha, mtengenezee yule binti mazingira yake sahihi ili afikie malengo yake, lakini sio kuja kukatisha malengo yake kwa kumlagai hivyo.
Hey, sawa. Turudi kwenye kazi yako kubwa ambayo wengi walikuwa hawajui. Mimi mwenyewe nimejua leo guys. Tunamuona ni yuko hivi kama Dize Queen hapa, lakini trust me anafanya kitu kikubwa sana anafanya kitu kikubwa sana kinachosababisha mpaka watu tukatazama tamthilia ya Uhuru. Tuambie kazi kubwa ambayo unaifanya wewe ambayo nimeiongelea hapa, ila nataka useme kwa mdomo wako.
Kweli kwenye Uhuru mimi nipo kama msanii, lakini mbali na msanii pia mimi ndiye editor wa hiyo tamthilia ya Uhuru.
Okay.
Ya ndo final editor na fanya color grading, yani kila kitu ile, na ndo chief editor wa Uhuru.
Okay. Ndo chifu wao. Jamani, tusichukulie poa mtazamo wa mtu, usichukulie poa mpaka tunatazama tamthilia ya Uhuru. Yaani huyu ndo anasema sasa iko tayari kwenda, iko vizuri, watu wanaweza wakatazama na wakaipenda pia. Kama mimi mwenyewe hapa na tabia moja sio nzuri jamani, sisemagi. My final editor, chief editor, Kiki, whatever you are, shalom nyingi nyingi sana kwako. Najua wewe ndo unasababisha ning'ale hivi, sawa eh? Haya, hebu tuambie kuna ugumu gani kwenye vitu hivyo ambavyo unavifanya?
Yani najua kuna madirectors wengi sana, sawa, maeditor I mean, wengi sana ambao wanafanya. So wewe kuna wengine inawezekana wamekuzidi, wengine wamekuzidi nani umri, wengine wamekuzidi hata muonekano, kiurefu na nini, mwingine mnene, giant, inawezekana wapo. Wanakupa changamoto gani mpaka kusikiliza na kufanya kile ambacho wewe unataka? Unatumia kitu gani haswa?
Unajua kwanza kwenye kazi unaambiwa fanya kwanza mwenyewe unavyoweza, kiangalia kitu cha kikubali wewe, kwani kiko sawa, basi ita watu. Sawa bwana. Mmoja na tabia moja kwanza, kama nimeshafanya kazi nimemaliza kabisa pale final ambayo mimi hapa nimefika mwisho hapa, naita watu zaidi ya wawili au watatu.
Okay. Okay.
Hebu njoo kaeni angalia kitu. Wataiangalia bwana, naomba niki mapungufu ni yapi na yapi, kuna hili, hili, hili na hili. Mimi nachukua mapungufu walioniambia, sawa. Na baada ya pale kishaniambia tu vile, naambia basi asanteni kwa
Ushauri wenu.
ushauri wenu. Wakiondoka narudi sasa kuangalia, je, walichokiongea ni sahihi?
Okay.
Nikikuta kile kina sahihi, nafanya ile marekebisho.
Okay.
Ndivyo mimi nilivyo.
Okay.
Napenda kujifunza ni kila siku. Kila siku mimi napenda kujifunza. Ndivyo mimi nilivyo. Sijaridhika hapa nilipo. Wenyewe hapa nilipo naona bado sijafika.
Okay.
Yeah.
Kuna vijana wadogo ambao wanafanya kama wewe unavyofanya, lakini wengine wanakatishwa tamaa, wengine wanakuwa sijui tusemeje, yani anatamani kufikia hapo ulipofikia wewe. Na naamini kuna mwingine anatazama sasa hivi lakini haamini anachokitazama, kwamba huyu kweli ndo anasababisha hivi vitu. Unamwambia nini? Unampa ushauri gani huyu kijana ambaye anatamani kufika hapa ulipofika sasa hivi? Sheria ambazo umejipangia wewe au vitu ambavyo unavitumia wewe mpaka kufika hapa ulipo na kuendelea kufanya vizuri ni vipi?
Mimi kwanza ningependa kusema kitu fulani hivi kwamba unajua sisi wa Bongo tuna tabia moja kwamba mtu akishakwambia bwana hauwezi, unaona mbaya, sijui nini, anakukatisha tamaa. Lakini sasa Bongo wengi akishaambiwaga vile, wewe mwenyewe anaona kweli mimi siwezi. Unaona, anajiondoa, anashindwa kufanya yani mazoezi kila siku, kila siku, kila siku. Mimi nakumbuka mara kwanza nilikuwa hivyo hivyo. Nilikuwa naambia mbaya, bado, bado. Na kusema ile bado ilikuwa inaniuma. Na kesha kwenye YouTube tutorial zile, na kesha sana naangalia.
Okay.
Ilikuwa asilimia kubwa nyingi sana usiku nilikuwa napenda kuangalia sana YouTube kabla sijalala pale. Naangalia kitu na kisoma, kitu na kisoma, kitu na kisikiliza, nitarudia hata zaidi ya mara 10.
Yes.
Alafu asubuhi nikiamka naingia ofisini sasa.
Okay.
Naanza kufanya kazi kile kitu. Nakifanya kazi, nakifanya kazi, nakifanya kazi, nakifanyia kazi. Unaona? Jioni wakati naondoka namuita mtu, vipi hapa? Anakuambia hapa kidogo umefanya kitu. Kumbe usiku wake nilikesha kufanya nini?
Kitu hicho.
Na kilichofanya nikakesha ni kwa sababu niliambiwa siwezi.
Uwezo.
Ni ya kuona bidi mtu bwana usikate tamaa umeambiwa kisa huwezi.
Okay.
Hebu ile kitu ambacho umeambiwa kwamba huwezi. Sasa unatakiwa muhakikishe kwamba naweza.
Okay.
Unawezaje? Kwa kumuonesha vitendo.
Okay.
Ya ndivyo ilivyokuwa, usikate tamaa.
Okay.
Yeah.
So you guys ambao mnatazama TZ Time Online TV, unachotakiwa kufanya ni kumprove mtu wrong. Yeye kama amini unaweza, basi wewe mfanye amini kwamba unaweza. Sio kwa maneno kama alivyosema KB, ni kwa vitendo. Kesha, pambana, jifunze, usitake kung'ang'ania kile ambacho uko nacho. Tafuta vingine vingi. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya KB. Maswali ya kizushi tunaita serious question. Of course, nikipatana na vijana kama hao ndio nafurahi zaidi. Maswali ya kizushi. KB. Kwa siku DM yako unafuatwa na wanawake wangapi wewe? Maana you're very handsome.
Kikweli bwana wanakuja wengi tu. Ya kikweli wanakuja wengi sana.
Okay.
Na mimi nilivyo bwana, mtu amenifuata DM, KB mambo nini na nini, siwezi kumuignore. Siwezi kumuignore. Atakuja, nimeona message nitaingia, nitamjibu mambo poa, mzima fresh, napenda kazi yako, asante sana nini. Yaani ile kiushikaji. Ya ndivyo waga mimi nilivyo.
Okay.
Ya wengi wanakuja, sio wanawake tu, hata wanaume pia wanakuja, bwana bro, tumependa kazi yako, nafanya kazi vizuri. Na napokea hivyo, yani sio mtu kwamba nimuone eti sijui mtu kanifuata DM hapo naweza kujipa si yule anifuata DM si mimi si wa hivyo.
Okay.
Kaja akaniomba na hivi na hivi bwana, naomba namba yako sio ya WhatsApp. Sawa, mimi nitampa.
Okay.
Siwezi kataa, nitampa. Njoo nakuja tunachati vizuri bwana, napenda kazi unafanya. Na wengi kweli ndivyo wanavyokujaga. Naomba kazi, nimependa kazi yako nzuri, sio naambia asante na nini, basi hivyo.
Okay. Ni vitu gani ambavyo unavipendelea kuvifanya out of office?
Out of office.
Nikisema out of office nazungumzia pia swala zima la editing, yani YouTube kuangalia and everything. Yani kitu gani ambacho unapenda kufanya tofauti na kazi yako?
Kuangalia movie.
Okay. Which kind of movie? Movie gani?
Sasa napenda kuangalia scientific movies, horror movies, thriller, drama.
Okay. Okay.
Hizo ni movie ninazopenda mimi za nje.
Okay.
Yeah.
Na aina gani ya wanawake ambao unavutiwa nao?
Kwanza anajitambua, mwenye future, ana malengo.
Okay. Okay.
Basi.
Kwa hivyo tu.
Hivyo.
Who is the lucky girl? Bado yupo? I mean, bado hajapatikana au yupo?
Muda ukifika tutawaambia.
Okay.
Yeah, muda ukifika nitaonesha.
Tutaona tu. KB, unafuaga wewe?
Yeah, nafua.
Mwenyewe kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Haufuliwi na mtu?
Sijawahi.
Kupika?
Na kupika napikaga siku moja moja lakini.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu mara nyingi unakuwa kazini.
Kwa kazini mpaka usiku mida ya saa 6 kwa nikifika. Siku nikiwa nyumbani mwenyewe kama Jumapili hivyo napenda kujipikia mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Kati ya familia yako ni nani sana ambaye ukikosa kuongea naye kwa siku au kumuona kwa siku inakuumiza kwenye familia yako?
Mdogo wangu wa mwisho. Yeah.
Okay. Oh my God. Hi Prince, my young brother.
Ni mwanamke.
Anaitwa nani? Prince is my brother, young brother. Ndio maana nimesema hi, maana nampenda sana.
Ni anaitwa Yusta.
Okay. Kwa nini? Kwa nini Yusta?
Basi tu nijua katika familia bwana, siku zote hata wewe mwenyewe kuna ndugu yako mmoja ambaye ndio uko naye close sana.
Ndio huyo naye kwambia Prince.
Yeah, mimi ndio Yusta nampenda sana kwa sababu yeye yuko charming nini hivyo tu. Ananipenda nampenda, yani basi naweza kumwambia siri zangu nikamwambia yeye, za kwake akaja akaniambia, yani hivyo ndivyo tulivyo.
Okay. How old is she?
Sivyo na miaka 20.
Yeah, kweli wa kupiga naye story. So tusimalize muda sana kwa sababu kuna vingi sana ambavyo tulipenda kusikia kwako na tumevipata, lakini kuna vingine vingi ambavyo hatukutarajia kusikia tumesikia pia. Sawa eh? Naomba tuongee hichi cha mwisho. Watanzania wanakutazama mpaka hapa ulipofikia, inawezekana kuna wengi ambao walikuwa hawajui kazi kubwa ambayo unaifanya wewe. So ongea na Mtanzania ambaye anakutazama sasa hizi, I mean sasa hivi kupitia TZ Time Online TV. Ni nini ambacho atarajie kwako? Ni nini ambacho anatakiwa kukifanya kwenye maisha yake mpaka afikie level ambazo yeye anataka kufikia, ni ili atimize ndoto yake afanye nini kama Mtanzania anayekusikiliza sasa hivi?
Kwanza wategemea makubwa sana kutoka kwangu.
Okay.
Kwa sababu mimi hapa nilipo naona bado sifika, bado najiona mdogo, yani mchanga kabisa kwenye hii kazi, nahitaji kufika mbali zaidi.
Okay.
Unaona? Na pili bwana, mimi ningependa kuambia tu vijana wenzangu kama nilivyosema mwanzoni kwamba wasikate tamaa. Ya changamoto zipo, kila kazi na changamoto zake, na kikubwa tu kukupambana na zile changamoto, ujue unachanganua vipi ili kufikia malengo yako.
Okay.
Hivyo tu.
Okay. My name is DZ Queen. Jamani, nilikuwa na KB. Sinione nalinga kwa sababu niko na handsome. Okay, it's just kidding. I'm just kidding. Sawa, this is TZ Time Online TV, Online TV. Una subscribe YouTube channel yetu ya TZ Time Online TV. Unaandika TZ Time, unaacha nafasi, unamalizia Online TV. Utakuwa umetisha sana. Subscribe pale. Like, weka comment, utakuwa umetisha zaidi. Kwa habari nzuri na kila kitu utavipata huko tu. Naomba nikwambie chao. Next time tutakuja na wengine wengi sana. Comment yako ndo inamata sana, tutajua nani wa kumfuata next.